Anapenda vile wanyonge. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu pigia Yesu makofi. Kama kuna mtu anayesema Mungu hakupende maana wazazi wako maskini, mwambie Mungu ananipenda ili aweze kuniaibisha. Nani anayenielewa hapa? Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wakati mnakwenda kutimiza haja yenu, Mungu amekwisha kumaliza. Mungu haendi follow, anaweka sahihi, ameweka. Kama unanielewa, pigia Yesu makofi. Mungu hapangwi. Amen. Mungu hapangwi. Wakati wewe unamwombea Mungu mtu mabaya, Mungu anabadilisha mabaya kuwa mazuri, kwa sababu alichokipanga Mungu mwanadamu hapangui. Sema amina katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa, na kama kuna mtu anayenielewa nampigia Yesu makofi. Usiangalie mazingira unayoishi leo wala maisha unayoishi leo, angalia ukuu wa Mungu, angalia uwezo wa kimungu. Kama Mungu amebadilisha maji kuwa damu, haweza kubadilisha maisha yako pia, haweza kubadilisha historia yako pia, haweza kubadilisha maisha yako kuwa mazuri. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Mungu amesema, Mungu anaitani kwako, Mungu ameshapanga yeye kule juu. Unashangaa majibu yanakuja tu yako mikononi mwako. Mwangalie jirani yako, mwambie acha mawazo hayo mabaya. Leo tu ndio tunakuona umekaa kienyeji, lakini ni ukweli, kuna siku tusiyoijua tutakuomba lifti kwenye gari lako. Lakini ni kweli tunakuja kuomba kazi kwako. Lakini ni kweli kuna siku moja tusiyoijua utatulisha chakula wewe. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu mshangilie Yesu kama unanielewa. Mungu anabadilisha historia ya maisha ya wanadamu. Ndio maana hutakiwi kuwa na kiburi, maana unayemwonyesha kiburi leo, kesho anaweza kuwa bosi wako. Nakwambia kweli, leo huyo mtu unayemdharau leo, unamwonyesha kiburi leo, akikusalimia uitiki, unamuona familia masikini. Nakwambia kesho unaweza ukaanza kumwambia jamani, naomba hata kazi ya 500 kwa siku. Hebu pigia Yesu makofi kama unanielewa. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu hapangwi. Sema kwa sauti, sema kwa sauti. Mungu wetu hapangwi, hapangwi yule. Yeye ameshapanga, amemaliza. Amen. Punga mkono wako kama uko Tanzania hapo. Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu hapangwi. Huo ugonjwa ambao unakufanya kuwa mtumwa, unaiabudu, unasema ugonjwa nimeambiwa ninayo, nimeambiwa kazi yangu ni kula kila wakati, kutafuna kila wakati. Na kuambia hivi, ungempa Mungu nafasi, neno ingenyamazishwa kila wakati. Mungu anaponya. Ile kupata shida hapo katikati, daktari akaniambia unatakiwa ule asubuhi unakunywa maziwa. Kwa hiyo sasa nikawanyonya watoto maziwa tena, na ananipa na kiwango pakiti 3 kila siku. Alafu saa 4 upate chakula ya kula. Nikamuuliza chakula gani? Akaniambia chakula 1, 2, 3 na matunda iwe nyingi. Kwa hiyo sasa naacha kufanya maendeleo na nihudumia tumbo. Alafu saa 8 upate chakula. Chakula gani? Akaniambia. Kwa hiyo natakiwa nile sasa kwa siku mara 3. Nimekuwa yule ng'ombe ambaye yuko kwenye banda. Alafu akaniambiaje? Na chakula chako mafuta iwe kidogo, alafu na usile nyanya tena. Nikamwambia mimi ninapenda mafuta kuliko chakula nyingine. Sema amina. Mwangalie jirani yako. Nikaja nikamwambia Mungu, kama ni vidonda nimepata kufunga, kama ni nimepata huko huko. Sasa badilisha maji kuwa damu dakika moja. Tena siku hiyo ndio nikasema hata hiyo chai shingi kanda la bakoria. Sigusi kama mbele yangu viwe.
12. Nikasema aliniambia nisile nyama, sinywa hata chai hiyo, nakula ile nyama choma. Kula, kwani moto iko tumboni. Wewe kwama. Aleta. Alafu baada ya mwezi nikamwambia, mzee, naomba nikuombee. Nataka nikuombee. Hivi imekuwaje? Nataka nikuombee. Nataka. Hivi unampanga Mungu? Unaweza ukawa mtumwa wa shida. Sasa leo kataa utumwa, ukubali Yesu. Hatuombi kazi, tunasema kazi itufuate. Kazi fanyaje? Hapo naenda kanisani na lazima simu. Nikitoka message imeingia. Uko wapi wewe? Mbona nimekutafuta muda mrefu sikuoni? Wewe uko wapi? Niko mahali fulani, nitumie nauli. Kwa maringo. Hivi mnamjua Mungu au? Hivi mnamjua Mungu au? Au mnamuona Mungu kama huyu dada hapa? Kwa mtu anayemjua Mungu, sio unayebahatisha. Wangapi wanamjua Mungu? Hebu mwambie jirani yako, mipanga iye Ngai. Mwambie Mungu hapangwi. Kuna mtu mmoja akanitumia message usiku akaniambia, kuna kitu kimetoa juu ya nyumba yangu. Fungua simu haraka haraka uniombee. Baada ya message imefika kwangu.